Na huku wanafunzi waliofanya vyema katika mtihani wa KCSE mwaka 2022 wakiendelea kusherehekea matokeo yao, iwapo waliofanya vyema na watastahili ama wanastahili kusherehekea maradufu kwa sababu walifanya mtihani huo kwenye mazingira ya changamoto chungu nzima. Diba Matacho kutoka kaunti ya Marsabit ambaye alipata gredi ya B asi alipokea matokeo yake akiwa katika wadi ya hospitali ya Marsabit ambamo amelazwa kwa miaka 3 sasa. Kwingineko ni kwamba Brian Ruto kutoka Bureti, kaunti ya Kericho alipata gredi ya A asi licha ya kuwa alisomea nyumbani baada ya kuwa darasani kwa mwezi mmoja pekee kwa kukosa karo ya kidato cha 4. Aaron Kipkoech ana mengi zaidi.
Hii ndiyo hali ya Diba Matacho katika hospitali ya rufaa Marsabit. Bamo amelazwa kwa miaka 3 sasa. Diba alikuwa mtahiniwa wa kidato cha 4 katika shule ya upili ya St Paul's Marsabit. Ingawa hakuwa shuleni humo tokea mwaka wa 2017 baada ya kuugua. Alifanyia KCSE katika kitanda cha hospitali huku akitegemea mtambo wa hewa ya oksijeni kupumua, kwani anatibiwa kifua kikuu. Lakini hali hii haijamzuia kuvuna vinono katika KCSE. Diba amewashangaza wengi baada ya kuzoa alama ya B asi. Licha ya kuwa alifanya mtihani wake katika kitanda hiki cha wadi ya hospitali ya Marsabit, makao yake kwa miaka 3, akisumbuliwa na ugonjwa wa mapafu. Diba mwenye umri wa miaka 22 ana imani kwamba atapona kabisa na kufanikisha ndoto yake ya kusomea uhandisi wa huduma za matibabu ili kuwasaidia wengine wanaotibiwa katika hali kama yake. Kwa sasa madaktari wanasema afya ya Diba inaendelea kuimarika na huenda ufanisi wake katika KCSE ni tiba ya kuchochea uponyaji. Diba anaishi hospitali ya Marsabit kupata mtambo wa hewa ya oksijeni, kwani alirejeshwa hapa kutoka hospitali ya Nairobi Women's baada ya kushindwa kumudu gharama ya matibabu ya TB katika hospitali hiyo. Maelfu ya kilomita kutoka Marsabit tulikutana na Brian Ruto ambaye alipata gredi ya A asi katika KCSE mwaka wa 2022. Brian hakuwa kwa mwaka mzima baada ya kukosa karo ya kidato cha 4 mwezi mmoja baada ya kuingia darasani.
If I calculate, I was at school for the first month, Form 4 only. Then those are days of my Form 4, I was sent back home for school fees. When I was sent back home, I used to come with my books. And my parents, both my mom and father, usually told me, spend your time as you always spend in school. So nobody even knows I was at home because I used almost my time studying.
Niko na furaha sana kwa kijana yangu naitwa Brian Kipkurui Ruto.
Kando na maisha ya uchochole yaliyowakaba koo, familia hii ina imani kuwa hali itaboreshwa kupitia masomo.
Kwa wale walimu wenzangu ambao walimu wakuu wa secondary, vile vile wawe wakielewa kuna familia tofauti tofauti. Sisi sote hatufanani. That's why we are saying at times we are not all the same. So wawe tu wakiona familia from the humble background like this.
Ingawa ana kizungumkuti cha kupata karo, Brian Ruto ana matarajio ya kujiunga na chuo kikuu cha Maseno kusomea udaktari.
I'm urging them to press on, never give up, because work hard, because what you have worked for will never go unrewarded. You work hard and you'll achieve your targets, regardless of the situation you are passing.
Aaron Kipkoech, NTV.
Mtazamaji, B hasi na A hasi inamaanisha kwamba ni B minus na A minus.